Kwa mujibu wa walimu waliolalamika, wamekuwa wakichangia shilingi 200 kutoka kwa mshahara wao kwenda kwa mfuko wa hazina ya mazishi BBF, lakini wakati wowote dharura inapotokea hawapati fidia iliyoainishwa ambayo ni 20,000. Usimamizi wa pesa za mazishi sasa umetishia kusambaratisha muungano wa walimu wa shule za upili kaunti ya Kilifi baada ya wanachama kuwashutumu maafisa wake kwa ubadhirifu.
We are contributing, but we are not seeing the money. There is a constitution that illustrates the amount we are supposed to benefit from in case of an eventuality. But we have cases where a teacher loses a parent at the expense of getting 20,000. The ES decides whether to give 5,000, 10,000. So it means he's not working under a constitution.
We have been having issues with the leadership of Kuppet in Kilifi branch. Actually, even the officials, it was a divided house. And that's why we have been having all these problems. And the teachers of Kilifi today, we have expressed what has been eating us.
Wanasema kuwa hazina hiyo iliundwa bila kuwashirikisha na hivyo kuwapa viongozi mamlaka ya kusimamia fedha hizo, jambo linalosababisha kuzozana miongoni mwao.
Hatujafurahishwa na chenye kimekuwa kikiendelea. Mkutano wenyewe umekuwa ni malalamishi kuliko furaha. Kwa sababu ya nini? Hiyo BBF tunaongelea ni hiyo ni mpango ulioletwa na bila sisi kuhusishwa, tukaanza kukatwa pesa, hakuna hata katiba venye inafaa itumike, ni pesa yetu sisi. Hata mmoja wetu akipatwa na msiba asaidiki na ile pesa. Ndio maana tumekuja leo, tumejaribu kutatua, wacha tuone kama itakuwa affected. Tumechagua kamiti, lakini wasipopewa powers ya kuhandle hiyo kiti itakuwa tu tumefanya kazi ya bure.
Aliongeza kuwa maafisa wa Kuppet waliongozwa na katibu mtendaji katika tawi la Kilifi, Caleb Mogere, wamekuwa wakifuja pesa hizo kwa kuwagharimu walimu waliofiwa kwa vile wao ndio waliotia sahihi hazina hiyo, hivyo basi kupendekeza mwanakamati kuteuliwa kuwa mshiriki katika kutia saini katika kitengo cha fedha.
We have also had an issue with the members of the BBF, the committee itself. The ES decided to handpick members of the BBF, and these were purportedly people who are sycophants.
Huyu mnyama ambaye nimesema anaitwa BBF, hii ni mpango ambayo walimu tunachanga pesa ili tusimamie mambo ya welfare ya walimu. Kama mwalimu amepatwa na msiba ama shida yoyote, walimu wanaweza kusaidiwa, anapatiwa kiasi fulani ya pesa kama ana msiba ambayo inamsaidia wakati huo, sababu huo ni wakati unahitaji pesa mingi. So tuliamua kama walimu tunaweza kuwa na mambo kama hayo ya kusaidiana kwa kukata shilingi 200 kutoka kwa zile pesa tunalipwa na serikali. Lakini sasa tumekuwa tukikatwa tu na inawekwa hapo, sijui ilikuwa inaenda wapi. Sasa siku ya leo ndio tumetatua hii maneno.
We have selected a committee for the BBF today, and we hope that BBF will be given, that committee will run the show. We have demanded that one of those members be co-opted as a signatory, be one of the signatories, so that we have four. We have also said that we want autonomy of that BBF, separate from the Kuppet issue, so that teachers' affairs can be attended to promptly.
Geoffrey Aomo, mwalimu kutoka kaunti ndogo ya Ganze, amemshutumu Mogere kwa kuteua kamati ya kusimamia hazina hiyo iliyojumuisha washirika wake, hivyo kumpa faida ya kutumia pesa hizo visivyo.
It helps the teachers who are bereaved in compensation, na hiyo ni welfare ya walimu. Kwa hivyo walimu leo wamechagua wamekubali hiyo BBF ni nzuri sana, na wamependa hiyo BBF iendelee, na wamesema sasa going forward wamechagua viongozi wao ambao hao viongozi watashirikiana na Kuppet officials tufanye kazi pamoja ili kwamba tuhakikishe kwamba mwalimu akifiliwa tuko pale na tunamsaidia na tunasonga mbele. We have known that they are really suffering, na tutajua ni kwa nini wanakosana.
Na sisi kama union kazi yetu ni kuwaleta pamoja na kuhakikisha kwamba wanafanya, sababu wote ni members wetu na sisi kama union tunawapenda wote.
Katibu mtendaji wa Kuppet tawi la Kilifi, Caleb Mugere, naye amekanusha madai kwamba amekuwa akisimamia vibaya hazina ya BBF, akisema kuwa walimu walikuwa na furaha kwa hilo.